Ushuhuda wangu nilikuwa niko na mwana tumbo lilikuwa linanitatiza. Sasa nikaa najisikia kama niko na mjamzito kwa tumbo. Nikienda hospitali nikipimwa, naambiwa mama hauna mimba, rudi nyumbani. Mimi najisikia niko na mimba kwa tumbo. Sasa nikashangaa hizi ni shida gani? Nikakutana na mama Keisa nikamwambia mimi niko na shida. Kwa hivyo kama huko kanisani kwenu naweza saidika, twende ukanipeleke nikasaidike. Tukakuja na yeye hapa siku ya kwanza, nikaombewa, nikianguka hapa mapepo nini na nini na tesa watu hapa kuanguka kila siku nikiombewa ni kuanguka tu.
Ulikuwa wajuaje kama waanguka?
Naambiwa. Sasa nikaendelea hivyo, tumbo bado nalo linaendelea kukua, kila nikienda hospitali naambiwa hauna mimba. Sasa nashindwa hili tumbo mbona ni kubwa. Hivyo hivyo nikaendelea na maombi, nikaendelea maombi, sikukata tamaa. Nikaendelea na maombi mwaka juzi, mwaka jana bado niko hivyo hivyo. Sasa ilipofika huu mwaka hivi mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, nikasema si nimekaa mwaka mzima na hata sijazaa na bado naendelea mwaka mwingine huu. Shida ni nini? Sikukata tamaa, nikaendelea na maombi kuja hapa nikiombewa hivyo hivyo. Kumbe ilikuwa nimerushiwa kitu kwa tumbo. Kulikuwa nimerushiwa nyoka huku kwa tumbo wananitatiza. Mpaka huko majirani zangu wakawa wananiambia, wewe hapa ndani kwako wewe kuna mama mwingine jirani akaniambia mimi nimeonyeshwa kuna nyoka hapa ndani kwako anakutesa, lakini wewe hujui. Nikamwambia nyoka? Akasema kuna nyoka wawili wako hapa ndani waishi nao. Nikamwambia acha kuniogopesha na niko peke yangu na Rehema peke yake. Hiyo siku aliniambia kama juzi jana, kesho yake asubuhi nikaamka, nikatoka kwa varanda hivi naenda kuinua mtungi hivi nimweke Rehema maji, nilikuwa nataka kumosha aende skuli. Kuinua mtungi hivi jinyoka likubwa liko hapo likasimamisha kichwa hivi ataka kuniuma. Nikashtuka, nikaamba nikasema si nimeambiwa kwa kuna nyoka, kumbe nyoka mwenyewe ni huyu ametoka sasa amekuja nje. Nikashtuka nikapiga nduru, watu wakakuja hapo wakampiga wakamuua. Kaendelea kukaa hivyo hivyo, mama mwingine akaniambia mimi bado naonyesha hapa bado kuna vitu hapa kwa hiyo. Hata hiyo nyumba niligura sasa hivi siko huko tena, nilitoka. Nikasema sawa, mimi acha tu nifuatilie maombi hivyo hivyo, Mungu mwenyewe atanisaidia. Hata nikija hapa ndoa yangu pia ilikuwa ina shida, ni fujo saa zote na baba watoto, fujo, vurugu, hakuna amani, hakuna nini. Lakini nashukuru Mungu sasa hivi niko na amani na ndoa yangu, tunaishi vizuri. Japokuwa ni majaribu kidogo, lakini Mungu ataniwezesha. Kaka nikaendelea hivyo nikija maombi maombi. Kafika mwezi wa tatu, mwezi wa nne, huu mwezi wa tano huu mwaka nikaenda hospitali tena. Nikaenda nikapima. Nikamwambia hebu niangalieni sasa hivi, maana mimi nimechoka na hili tumbo, mniangalie kuna shida, kuna mtoto kweli ama hakuna. Nikaenda nikamwambia mama, bado si hatuoni kitu. Sikukufa moyo, nikaendelea hivyo hivyo. Kafika mwezi wa saba nikarudi tena clinic nikaenda. Sasa nilipofika mwezi wa saba ndo nikamwambia mama, itabidi tumekupima mikojo kila kitu, ndo tunaona uko na mimba. Kwa hivyo tumeapisha uende scan ndo tujue. Kafika mwezi wa saba nikaenda scan, nikaambiwa mama una mtoto wa kisichana kwa tumbo. Nilishukuru Mungu nikasema kweli Mungu umetenda. Nikasema venye nimehangaika huku na tumbo huku na huku, lakini sasa hivi mtoto ndo ameonekana. Nikaendelea hivyo hivyo mpaka ikafika mwezi wa tisa, nikaanza na uchungu, nikaenda nikajifungua ule mtoto pale, nikaanza vizuri siku za ilikuwa kuna operation pale ilikuwa inaniandama hivyo hivyo, nikajifungua na operation. Lakini tuliomba na mama hapa, nilikuja siku ya Thursday hapa, nikaomba hapa nikilia, nikimwambia Mungu nakataa hiyo operation isinifuate. Nashukuru Mungu akasikia maombi.
Choro operation nikazaa tu vizuri, hata sikukaa sana. Uchungu ulianza kitu saa 5 usiku, by saa 8 ilikuwa nishajifungua tayari mtoto niko naye. Nikashukuru, nikatoka hapo hospitali salama, nikaja nyumbani. Nashukuru sana Mungu amenitendea, ni mengi amenifanyikia, lakini haya madhabahu amenipigania, yamenitetea. Japo kuna majaribu pia ya kutokuja huku kanisani, lakini najua tu ni msimu tu yatapita. Lakini madhabahu imenitetea, imenisaidia sana. Siwezi kuacha kuja kanisani wala siwezi kuja kuacha kushukuru Mungu hapa. Na hao tu mbarikiwe.
Wapi makofi kwa Kristo? Asante sana. Wengine sasa mliobaki, tukutane tarehe 1 usiku, tutakuwa na nafasi tena ya ushuhuda ili tukaweze kumshuhudia Bwana. Hiyo nayo itakuwa ni ushuhuda wa mwisho.